Umejuaje kama mimi niko hapa? Na nani kakuelekeza hapa?
Hamna, katika pitapita zangu tu hapa nimepita, nimekuona, ndio maana nikamtuma yule msichana aje hapo.
Sawa, nakusikiliza. Si unaona huko nina wateja?
Ni kweli. Mimi nilichokuja hapa kukuulizia ni ahadi yetu, maana unakumbuka ahadi yetu ndio umeahidi na nimekuja kuisikiliza.
Sawa, umekubalika. Ila ujue kuhudumia. Si unajua tena.
Mambo poa, mzima.
Poa, vipi? Mzima, niambie.
Fanya basi tuondoke, si unajua mtaa wenyewe huu kuna umbea.
Da, au umetoroka nini huko?
Hamna, sijatoroka, yani usiona kumekaa kwenye uswahili uswahili huko.
Da. Poa, haina shida, tuondoke.
Tatu, naomba mwambie mdogo wako mimi sitaki maneno naye. Kama bwana kanifuata mwenyewe, sijamuita mimi mwanaume. Sawa, kwanza kwa bwana gani mpaka tukae chini tuanze kugombana kisa bwana, kudhalilishana barabarani, mimi siwezi hayo mambo. Nimefuatwa na huyo mwanaume, sitaki shida naye. Sema naye mdogo wako, sawa?
Nimekuelewa tena shoga yangu. Wewe na yani kila ninapopita wewe na huyo mwezio. Yani kwa bwana gani ndugu yangu unaoshare naye pale? Sasa kwa bwana gani yani yule mnokaa chini mkagombania yani? Mkuwa makini naye yule mtoto mdogo tu ndugu yangu, we mtu mzima. Sasa yule bwana gani yule ndugu yangu yani?
Mimi nishakwambia hakuna udogo kwenye bwana.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Si mmeachana nyie? Kola gomba nao ndo apata nao.
Kaa chini sema na mdogo wako, sawa?
Nimekuelewa shoga yangu, tusitake na sisi tena tukaja tukagombana bure kwa mwanaume gani, maana hata sijamuona. Ehe, nimekumbuka, nitaka nilisahau hili. Kuna shughuli hapo mtaa kati shoga yangu, niekeke vizuri nionekane na mimi tena.
Kumbe ndo maana umejileta mapema hapa, kumbe kuna shughuli huko.
Wewe tena naye jambo lako ungeniambia saa ngapi?
Ah, kaa tena, sio tena wewe ndo udugu wangu utafanyaje? Naomba hiyo kitanda.
Hivi mwanangu, mpaka tuje wote bombani hapa. Mimi nilala zangu pale ndani ya mata maji. Wewe uta kuzurura tu kweli?
Mama nisamee leo kwa leo tu sijajaza, nitakuwa najaza kila siku. Sijalala nini?
Si ndio msemo wako wewe? Wakikuta tu haupo.
Yaani fundi, kitambaa changu tangia wiki ile nilokupa mpaka leo bado hujakimaliza jamani. Haya mimi siko shughuli nitaenda kuzalilika huko.
Kwambia hapa mimi namalizia hayo madude.
Basi fundi nifanye nishone shone.
Sasa nimekuambia namalizia.
Maana yani mpaka nimeshavurugwa mimi nakuja huko natoka huko mapana 60 nikajua hapa kijora changu tayari kishakamilika.
Mimi nishakwambia, nilikuomba kwamba nilikuwa nimeondoka mara moja.
Ah. Haya fundi basi nishone maana mimi hiyo shughuli kesho kutwa tu hapa na mpango wa kuvaa ndo iko iko. Yaani fundi, yani Mungu wangu, kitambaa changu tangia wiki ile. Yaani shughuli hapo mimi hata sijui nitaenda kuvaa nini mimi. Au ulikopo na nguo nyingi fundi? Mimi sele maana shughuli kesho kutwa tu nitaenda kuzalilika mie huko ndiko niendapo.
Nisamee bure.
Ah.
Haya basi shona basi fundi, maana kisubiri hicho kitambaa kaniondoke nacho.
Mimi nimezaa au nimezaana?
Mama basi nisamee. Afu mama nimekumbuka. Hivi una habari kama Chande na Maria wamerudiana?
Wewe kuhusu nini? Wewe kazi kufuatilia wenzako. Yako wewe utaweza kweli? Wewe unaweza kufanya yako na uwe na mji wako, unaweza kuangalia wenzako, ukaachika ukafanya nini? Wewe kuhusu nini? Lini utakuwa na mji wako?
Mama basi nisamee.
Unataka kazi upe ugawa kengele. Kazi umbea tu. Hebu teka mali kwa ondoke hapa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
Siku mambo.
Mambo ukiona na mume shogangu apeleke huko benki kwa hifadhi.
Shoga yangu amekuwa hayo.
Na uyajui eh? Maana wewe shogangu, nikuulize huyo Bato wangu kumchukua ndo nini? Maana Bato ni mpenzi wangu mimi. Haya imekuwaje shogangu kumchukua? Haujui kama na malengo naye? Hawajizimisha data wewe.
Yaani mimi nakusalimia unaacha kuniitikia, kumbe mambo yenyewe hayo. Sasa kama bwana wako si umfungie.
Tena sikia nikwambie wewe. Huyo Bato ni wa kwangu. Unajua kama ninampenda? Na malengo naye upo bibi. Nampenda yani pika pakua. Haya bibi wewe kile kini kilichokudengenesha uende kwa Bato ukafuata nini?
Kumbe kilichokuuma mimi kwenda kwa Bato, si ndio?
Naona jibu unalo.
Shogangu kama unaweza mtie kamba bwanako umfungie. Sasa kama unaweza si umfungie. Kwani mimi nimemuita sikaja mwenyewe?
Wewe shoga yangu ndio ambaye mwenye kelele wewe uenda kuchukulia bwana wangu Bato. Unajua kama mimi nampenda? Haujui kama tuna malengo? Nakuuliza wewe.
Yaani unaweka malengo na mtoto wa mtu.
Kwani hujui kama mimi bwana wangu yule? Mwajizimisha data. Sikia kwambia usizimishe data wewe. Na unajua kabisa kama mimi Bato pika pakua nampenda. Haya wewe kilichokubebesha nini?
Kama unaweza mtie kamba bwanako umfungie. Shogangu mimi sijibebeshi. Upo. Mimi nikipita popote pale naonekana. Nimepita Bato kaniona.
Hebu ngoja kwanza kusimamia. Shoga yangu sikia nikwambie. Kwa hiyo hujui kama wewe ni bwana wangu eh?
Si useme na mwanaume wako, unajua kusema na mimi mwanamke mwenzio. Mimi nimeonekana.
Nakwambia wewe ambaye ndio wewe hapo, uache kelele na Bato. Hujui kama mimi nampenda. Mimi huyo Bato huyo ni wa kwangu tena ni wa muda na malengo naye upo nyonyo. Na tena usijizimishe data, unajua vizuri. Sitaki kabisa nije kuchafua hali ya hewa hapa.
Sasa wewe si useme na mwanaume wako. Yaani nimefika tu unaweza kuniambia sijui bado kwa hiyo ndio kilichokufanya usiniitikie salamu, si ndio?
Aya imekuwaje bibi wewe? Maana itakuwa umejipitisha ndio maana akakutongoza. Upo nyonyo.
Nijipitishe mimi nikipita popote naitwa.
Wewe usijizimishe data, umesikia wewe?
Upo.
Naona mpaka hali ya hewa ishabadilika.
Sasa shogangu mimi simuachi. Kwa kuwa kanifuata mwenyewe, simuachi.
Sasa sikia nikwambie, siku nikikuta katika anga zangu, nikikukuta na Bato, ama zako ama zangu. Fundi.
Utanifanya nini?
Maana wewe nikiwa nayo Bato kila muda nakutaja wewe. Haya shoga yangu wewe upoje kwanza hapo niko vipi?
Mimi sijui sasa. Sema na mwanaume wako kwa nini ananitaja taja?
Sasa sikia nikwambie, maana wewe yani usije ukanichefua. Umesikia eh? Fundi, iko kitambaa iko, nitakuja kufuata baadaye. Naomba hapo nishonee baadaye nakuja kufuata. Disco shenda maskani.
Bwana akaseme na bwana wako huko.
Toka hapa.
Kwa bwana gani kwanza?
Kwenda.
Sasa fundi naona hapa bahari shengi ya ruba. Kijora changu iko unipindie uniongezee shingo baadaye kuja kufuata.
Karibu.
Asante.
Hapa ndio nyumbani. Mama. Mamangu mie?
Oh.
Kumbe upo huko?
Nipo huku. Karibuni.
Asante. Vipi, mbona umedwai?
Hamna. Karibuni.
Asante. Ah, mama, nimekuja na mgeni huyu.
Namuona mgeni, karibuni.
Asante. Ah, Zakia, karibu. Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Karibu ukae. Karibu ukae. Ah, ndio mama bwana, nimekuja na mgeni sasa mama upo huko. Mama njoo basi na mgeni mamangu. Karibu, kama nilivyokuambia hapa ndio nyumbani.
Asante.
Jisikie uko huru. Mama njoo basi.
Kwani kuna nini?
Wewe njoo mamangu, mbona sasa kuna nini upo huko?
Ni kwema lakini.
Kwema. Mama,
Naam.
najua siku zote ulikuwa unapiga kelele na mimi mwanao, na ulikuwa unanisisitiza sana kwa mwanangu mimi nahitaji mkwe. Kwa hiyo mamangu mimi nimeona mama usipate shida wala hata usinungunike mamangu, nilikwambia kwa sababu bora niangalie mwanamke alikuwa sahihi. Kwa hiyo mimi nilichoona nimeona binti yuko sahihi. Kwa hiyo nimekuja kumtambulisha kwako mamangu, huyu ndo mkweo.
Hivi mwanangu, umezunguka kote huko katika pitapita zako, umeona huyu ndo mwanamke sahihi wa wewe kuoa?
Kwa nini mama?
Sikiza nikwambie mwanangu, huyu mwanamke hafai. Hafai hata kidogo. Yaani katika zile sifa za wanawake huyu mwanamke hana. Mwanamke huyu hana nidhamu, hana adabu, na hisi hata kwao wakubwa hakuna.
Mama, lakini mamangu uliniambia kwamba mwanangu tafuta mke ambaye kwa mzuri. Na niambia sasa hafai mama, wakati uliniambia mwenyewe kwamba nitafute mke wa kuoa, na mimi nimetafuta mamangu mke wa kuoa ndio huyu. Leo unaniambiaje hafai mamangu sasa?
Mwanangu, nilikwambia kweli utafute mke wa kuoa, ila sikukwambia huyu. Mimi ni mama yako, ni wa kwanza kuliona jua. Ila mimi ndo nakwambia huyu mwanamke hafai. Hafai hata kidogo. Yaani kama huyu ndo mwanamke ulikuwa unaona wewe kwako ni sahihi, sasa mimi mama yako ndo nakwambia huyu sio sahihi. Yaani katafute tu mwanamke mwingine. Yaani sema ulikuwa hujui. Yaani katika siku ambayo umeniuzi ni leo.
Kwa nini?
Huyu mwanamke hafai hata kidogo. Hafai.